Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza lakini hujafanya zoezi zima la kusubscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Mnyasa Media. Leo ndugu mtazamaji, tunakuletea historia ya mtu anayeitwa Idi Amin Dada. Idi Amini aliyetawala Uganda, aliyekuwa dikteta ndani ya ardhi ya Uganda. Hakika huyu alikuwa dikteta, alikuwa kiboko ambaye aling'olewa madarakani na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika vita vya Kagera mwaka 1978 mpaka mwaka 1979. Huyo ndo Idi Amin Dada ambaye tunakwenda kumzungumzia jinsi alivyozaliwa, familia yake ilikuwaje, mama yake aliitwa nani na alikulia katika mazingira gani. Idi Amini bwana alizaliwa Koboko kwa baba yake huko kaskazini magharibi mwa Uganda mwaka 1925. Unajua baba yake Idi Amin Dada alikuwa mjanja mjanja, alimtelekeza mama yake Idi Amin Dada. Wazazi wake walitengana muda mfupi baada ya kuzaliwa na alilelewa na mama yake. Mnamo mwaka 1946 baada ya kupata elimu ya msingi tu, Amini alijiunga na Kings African Rifles KAR, kikosi cha jeshi la kikoloni la Waingereza, na akapanda daraja kwa haraka sana. Idi Amini bwana inaonekana alikuwa mtu wa kujituma kwa haraka haraka sana huko jeshini ili aweze kupata vyeo kwa uharaka zaidi. Vile vile Idi Amini alikuwa bondia na mwanasiasa. Huyu bwana Idi Amini bwana aliwahi vile vile kuwa bondia, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kupigana masumbwi kabla hajaingia kwenye harakati za mapinduzi huko nchini Uganda. Baada ya zaidi ya miaka 70 chini ya utawala wa Uingereza, Uganda ilipata uhuru wake Oktoba 9 mwaka 1962 na Milton Obote akawa waziri mkuu wa kwanza wa taifa hilo. Amini alifanya mapinduzi Januari 25 mwaka 1971. Alichukua udhibiti wa serikali na kumlazimisha Obote uhamishoni. Kitu chenye utata zaidi ambacho Amini atakumbukwa nacho ilikuwa ni kufukuza kwa lazima kwa wanasiasa nchini Uganda. Yaani wale wanasiasa ambao walikuwa wanapingana na Idi Amin Dada, basi kwake ilikuwa ni kuwatimua ndani ya taifa la Uganda ili asiweze kupata kikwazo zaidi katika uendeshaji wa serikali yake. Mnamo mwaka 1972 Amini alikasirishwa na unyanyasaji wa Waafrika na walowezi wa Waasia ambao waliletwa Uganda na Waingereza. Akawapa hati ya mwisho ama kukataa uraia wao wa Asia na kuwa Waganda walio na mamlaka kamili. Yaani wewe kama ni kwa mgeni kutoka Asia, basi alikuwa anakupa option mbili. Bwana Idi Amin Dada anakupa machaguo mawili: uchague kuwa mtu wa Uganda na kukataa uraia wa nchi yako, ama ufukuzwe uondoke ndani ya taifa la Uganda. Wengi wa wakazi wa Asia ambao walikuwa kati ya watu 50,000 mpaka 70,000 walikataa kuachia uraia wa nchi zao, wakitumaini jeshi la Uingereza, yani Waingereza wangeweza kuwasaidia wasiweze kufukuzwa nchini Uganda. Lakini ikawa tofauti. Idi Amin Dada akawatimua wote waondoke na waachie ardhi ya Uganda, waachie Uganda kwa Waganda. Idi Amini aliendelea na ubabe wake na mwaka 1978 akawa mchokozi, akaingia kwenye 18 za amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yani hapa namaanisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Idi Amini aliingia kwenye 18 za Tanzania, ndipo amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani namaanisha rais wa kwanza wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere, ndipo alipotamka kwa kusema, mchokozi Idi Amin Dada ametuchokoza, uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, Hivyo tumeamua kupambana naye. Hiyo ndo ilikuwa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndipo Tanzania ikaingia vitani ya kumng'oa Idi Amin Dada, na hatimaye mwaka 1979 Idi Amin akatoroka Uganda. Alikimbilia nchini Saudi Arabia. Aliifanya Saudi Arabia kuwa makao yake mapya na aliishi huko kwa miaka 26 mpaka pale alipofariki mwaka 2003 katika hospitali ya Jeddah. Huyo ndo Idi Amin Dada, huyo ndo Idi Amin Dada nduli aliyeisumbua Uganda, aliyefanya mapinduzi Uganda, aliyewatesa Waganda na hatimaye akatoroka baada ya kushindwa vitani, baada ya amiri jeshi mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuingia vitani na makomando wa Kitanzania na hatimaye kumtimua. Mtazamaji wa Mnyasa Media, asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati huu, lakini wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima la kusubscribe, ni kuombe uweze kufanya ukamilifu kwa kujiunga na chaneli yetu kwa kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili video zetu zikufikie moja kwa moja. Asante sana na uendelee kubaki nasi hapa hapa Mnyasa Media. Asante mpaka kipindi kingine.